Smart. Ulikuwa umeenda kwenye tour eh? Na nimeipenda sana hii pia mimi.
Yes. Hebu angalia Tanzania jamani.
Ah bwana bwana, hizi view.
Hebu mimi
Hizi view kali smart, tunasema siara.
hebu angalia hii ni Tanzania hapa.
Bwana, noma noma kweli.
Hapa ni Tanzania. Mimi yani nimeenda hapa ni mkoa wa Mbeya.
Hapa ni wapi hapa? Ah, Mbeya eh.
Yes.
Ah, okay.
Mimi kinachonisikitisha ni kwamba nimeenda hii sehemu, nimeenjoy sana, nimetembelea sana na video zinakuja.
Ah, zinakuja.
Zinakuja wataziona.
Ah, nataka nikuulize hilo swali basi, na lini zinatoka?
No, zinakuja hizi hata hazijaeditiwa hizi. Sawa.
Ah, bado yani hata color grade hatujafanya.
Lakini hakuna chochote kilichofanya.
Pure.
Hii ni drone footage.
Ya, okay, sawa.
Sawa. Lakini Watanzania wengi kwanza hatujui, alafu hatuendi.
Yeah.
Hebu fikiria wenzetu wangekuwa na sehemu kama hizi, wangekuwa wanaitukuza sana.
Ah, bwana bwana bwana. Tungesafiri sana kwenda kutalii.
Yani kuna
Ah, bwana bwana pazuri hapa.
inasikitisha bro, in Tanzania, just look at how beautiful it is.
Ah, bwana bwana.
Umeona?
Maji meupe. Na ndio maana kuna kipindi unakunywa kabisa maji. Yako safe haya maji.
Maji safe haya. Haya yametokea milimani, yani ana mazagazaga, maji meupe masafi, nimekunywa kabisa.
Bora kwenye pango najimaliza kabisa.
Sasa lile pango lile ndio sehemu ambayo alikuwa anaogea Mkwawa.
Ah.
Mimi nimekunywa maji kama maji.
Maji kama maji.
Wapo ambao wanaenda kutambika.
Ah, kutambika pale.
Mimi sitambiki.
Ah.
Wala sina, mimi imani yangu ni Mungu, Mungu ni mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana uwezo wa kila kitu. Yes, kwa hiyo mimi nimekunywa kwa sababu ni maji ya pangoni, maji natural spring water ambayo imetoka kwenye miamba.
Ah, okay. Hujatambika.
Sijatambika. Ila ni sehemu nani. Kwa hiyo jamani, hii ndo Tanzania. Inasikitisha kwamba alafu ukiangalia hata viingilio ya juu kabisa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yeah.
Ilikuwa ni 10,000.
Ah, bwana smart bwana.
Yes.
Ya juu 10,000
Hiyo ndio ghali zaidi ambayo tumeenda.
kabisa.
Yes. Na sijui kwa nini na kwa yes.
10,000.
Tena hiyo ni wapo nikipanga mpengere. Sawa.
Acha bwana.
Wengine ni 5,000, wengine ni 3,000. Haki ya Mungu. Kuna sehemu tumelipa 2,350.
Ah. Sasa si bure kabisa hiyo sasa.
Check hapa.
Sasa hii si baba sasa kabisa next time tuende wote.
Tulipanda mpaka juu yani.
Ah, hapa eh. Ah, noma.
Umeona?
Sasa
Kwa hiyo
pazuri kweli hapa.
yani, kwa hiyo nasikitika kwamba Tanzania kwa nini? Yani tumeng'ang'ania Serengeti, Ngorongoro, na Zanzibar.
Zanzibar, yes.
Na sisemi kwamba hazifai na watu wasiende. Ni nzuri, ila kuna sehemu zimejificha.
Bye.
Cheki mzigo kama huu hapa.
Ah, bwana hatari, bwana hatari.
Ile ya nani umeiona?
Hapa ndo mko juu kabisa kule.
Ila kuna ile nani si uliiona ile?
Ipi ile?
Ngoja nikuoneshe hii sehemu. Mimi sielewi kwa nini
Oh, bwana simama enjoy eh.
sana. Kuna sehemu ambayo
So nimekula bata sana pale.
ile iko hapa. Cheki hapa. Mimi ni DJ wa kwanza kupiga mziki kwenye pango.
Ah.
Sasa ngoja, hapa watu walikuwa wamelala. Nikasema mimi nawaamsha.
Ah, the adventures.
Kwa hiyo nikafunga mziki.
Ah, kwa ndo sasa za kulala hizi.
Tumelala hizi hapa. Ona huyu hapa kalala, huyu hapa kalala.
Aya.
Cheki hilo view hilo.
Bwana bwana.
Hiyo ni pango liko nyuma ya maji.
Bwana hamna wanyama sma.
Amna. Cheki hiyo sehemu.
Ndio umelala hapa.
Ndio tumelala hapo bro.
Aya.
Hapo nimeamka nikawapigia mziki nikasema hawa wataamka tu, yani wataki wasitaki.
Aya. Sasa mbona fika mbona mengingia hapo?
Sasa zipo sehemu tumepita pita hivi na
Bwana hapo mazoezi tosha unajua.
amazing I say.
Yaani unahitaji kwenda gym hii.
Mtanzania unaachaje kufika hapa?
Ah, yeah.
Mimi si walaumu wengine.
Bwana, look at this space.
Ni kwa sababu hawajui, lakini mambo mengi yana zipo zinakuja kwenye
Zitakuwa kwenye hii fuse ama zitakuwa.
DJ Sma 255. Kwa hiyo YouTube nina channel maalum ya adventure inaitwa Fuse Adventure.
Basi collaborate.
Sawa.
Uta collaborate hiyo.
Sasa ita collaborate.
Na yenyewe pia nani kidogo.
Sasa hii hapa moja ya sehemu yangu bora kabisa drive nayoipenda.
Hii hiyo vile.
Panaitwa Iyovi. Kuna makona kona, alafu huku kuna mto una nani? I say Tanzania mwanangu tumebarikiwa.
Mto huko pembeni unaonekana, yes.
Yes. Yani
Bwana bwana bwana. Kuna ile nyimbo ya nanilia ile, See You Again. Sio kama barabara kama hizi.
ngoja. Cheki drive.
Aya.
Unaendesha, hii ni Tanzania. Lami, mazingira mazuri, cheki ziwa lile pale.
Bwana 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 bwana.
Hebu cheki jamani.
Look at this view. Bwana Vizuri.
Hii ni Tanzania babu.
Hii oh, sasa hii ni more than nani sasa hii?
Majestic Tanzania. Imagine.
Hey.
Yaani ukienda hapa hata kama una msongo wa mawazo.
Ah, ujiui.
Yaani hapa ukipeleka chizi ambaye ana matatizo ya akili, akiangalia nini akirudi anapona.
Anapona bana.
Umeona?
Ile misoko soko kwanza ndo tunaisema sema hii. Ah, ukienda huko bado unapona huko bana.
Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana mazuri, yani tumeshoot location.
Eh.
Watu sisi kuna segment inaitwa Hollywood location.
Eh, Hollywood.
Yaani ni location ambazo zinafaa kuektiwa movie za Hollywood.
Eh.
Mfano ile unaifahamu movie ya Wrong Turn?
Eh, ah, hata vizuri kabisa hapa tena mna seti tu kamera zenu vizuri hapa.
Hapa si una act Wrong Turn ile. Umeona?
Eh?
Kwa hiyo
Bana nilikuwa hata nani zile, hata nini ile Anaconda zile amecheza kwenye nani zile?
yes. Yes.
Kwenye msitu ama ni Amazon yule.
Yes.
Kuna sehemu zina deserve tu pia humu.
Kwa hiyo tuna Hollywood location ambazo ni nzuri sana.
Eh. Ah, bana nimependa hii bana. Hii bana katika sehemu nani nimeipenda ile.
Cheki mwanangu.
Hii mmekaa hapa ni ile ya kulala ile.
Majestic.
Ah. Kwa bana mkalala pale. Ah, basi bana hiyo ndio ngumu.
Ise raha sana, raha sana. Yaani nimerudi
Eh, wepesi.
lakini nasikitika kwamba inabidi nirudi.
Eh. Eh.
Yaani unaona hizi zote ni material.
Ah, sasa
Yaani kwa hiyo kuna mzigo wa maana.
Ah, sasa unaanza lini kupanda sasa sema?
I say kwenye kuedit.
Ah, kweli eh.
Ndo maana jamani, kama wewe ni mkali wa kuedit, unajua color grading, unajua kuweka effects nini nini, karibu.
Eh. Kuedit. Mnyama wa kuunganisha matukio.
Yes. Nikwambie kabisa mimi Fuse sina sponsor, sina hela nini, siwezi kukulipa hela ya juu. Lakini kama utakuwa uko, unaweza ukaja as an intern au unaweza nani, tunaweza tukafanya mambo ambayo yatatunyanyua sisi sote.
Willing. Sure.
Ila pia natamani kupata
Aha.
nani?
Nini?
Hii ni wapi? Kuna hii umeona sasa?
Ah, kuna mwanga mzuri hapo. Yaani hapo ukishitu unahitaji hata kwenda sina vinini nini.
Maji
Yaani mwanga wenyewe tunatosha.
unatosha.
Eh.
Kwa hiyo kuna hii sehemu hapa ni juu kabisa.
Yeah.
Sasa kuna drone ambazo zinakuja, footage mtaziona.
Eh. Ah, yeah.
Huyu ndo partner wangu Ramiga Safaris.
Ah, ulikuwa unamtaja huyo mwamba mwana eh?
Ramiga Coleman.
Ah, sawa kabisa.
Kwa hiyo tumepiga project, lakini zinazokuja ni balaa zaidi.
Eh. Balaa zito eh.
Yaani zinazokuja ni bora zaidi, vitu vinakuja.
Eh. Bana inakuja na mimi naenda.
Yes. Hii ndo pango la kwa Mkwawa.
Kwa Mkwawa eh?
Yes.
Ah, ndo huko.
Tutaenda siku za mbeleni, tutakuwa tunatoa fursa. Huyu ndo alikuwa host wetu, alitupokea. Kwa hiyo hii ndo sehemu ambayo ilikuwa Mkwawa. Ukisikia Mkwawa ndo sehemu yake ambayo alikuwa anakuja sasa yeye kukaa, kupanga mipango yake, kucontemplate ili pango.
Kwa Mkwawa.
Umeona? Sasa huku ndo kuna yale maji niliyokuambia kwamba
Ah, ulikuwa unakunywa? Ah.
haya maji yanatoka kwenye mwamba. Kwa hiyo ni masafi.
Okay. Bana.
Ndo adventure zenyewe hizi.
Bwana bwana bwana.
Maji ya kwenye, mimi nimekunywa kwa sababu ni maji masafi ya kwenye mwamba.
Ya, kweli. Ya. Na palikuwa pamekaa poa sana.
So kuna vitu vizuri vinakuja.
Vinakuja, yes, kweli.
Yes, tusubiri. Yani hizi zote hapa.
Mzigo ukamilike, wasiumalize sio.
Hizi zote wasiumalize, hizi zote ni material.
Msiumalize, imetosha. Isije kawa iwe ni trailer. Ah, sasa si kali sana sana.
Yes. Hiyo ni action camera hiyo.
Ah, yeah.
Yes.
Wow.
Na nitoe shukrani kwa kweli, zile support za wanafuse, ile michango ndio imeniwezesha mimi vifaa hivi nikanunua. Kwa hiyo wale kuna wanafuse ambao tangia mwanzo wamekuwa na support.
Ah, okay.
Matokeo yake ndo haya. Yes, yani sio uwezo wangu, sio nini, ni support yenu. Lakini pia natamani kuwa kama kuna dem ambaye anaweza kupresent, ana vibe nini, record video tuma kwenye WhatsApp. Haipokei simu, nikwambie. Usipige simu. Sio ya kawaida, sio haitumii wesa. Record video tuma WhatsApp message 0764124124. Tuma kama una Instagram yako, kama una nini unataka tushirikiane. Editor mzuri, videographer mzuri, mtu mkali wa motion graphics and effects, tukutane. Natamani tunyanyuane wote. Yeah, naamini mtaani kuna watu ni wakali, wana vipaji, hawana platform.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah, on a platform.
Kwa hiyo tunaweza tu.
This is the place to be.
Yes, kuna sehemu nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo sasa hivi process ambayo ipo ni ya kuedit mzigo.
Mzigo.
Tuna kama almost 6 terabyte za material.
No?
Zinatakiwa zieditiwe, kazi itoke. Kwa hiyo nasikitika kwamba kuna sehemu ambazo Watanzania hatujafika, hatuzijui, ila Fuse kwa kushiriki Fuse Adventure na Ramiga Safaris tunakuletea Tanzania Unlocked.
Bwana.
Tunakuletea Tanzania katika hali ambayo hujawahi kuiona. Sio kwamba hujawahi kuziona hizi sehemu, lakini sisi tunakuletea katika njia ya kitofauti ambayo hujawahi kuiona.
Tofauti.
Yes.
Yeah, kweli. Yeah, okay.
Kwa hiyo na siku za mbeleni tutakuwa tunaangalia kwamba fan tunamchukua tunaenda naye kadhaa, twende naye tukatembee naye.
Kadhaa wakwenda nao. Yeah, sure.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Sma, lakini kwa ushauri wangu wakati mnaipandisha hii, kama mkiweza sasa hivi teknolojia ime advance sana, na kisha labda kuwa na subtitle pia, hata kama kuna watu wa nje kule waweza ambao wao wanaelewa nini mnakizungumza na nini, ya nadhani ni suggestion yangu.
Aha. Mnazizungumza. Sawa. Ushauri mzuri sana na tutaufanyia kazi.
Yeah, kweli. Mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, mimi naitwa Victor Madaha, niko na DJ Sma nyuma ya kamera, niko Rizki Bwana. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa mwanafamilia yetu, umeendelea kutusupport kwa namna moja ama nyingine, na umetazama pia, umekuwa ukitoa ushauri wako. Leo tumekosa sehemu ya kuuliza maswali yenu kwa sababu ya muda. Sma alikuwa amepotea kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ile session ya maswali leo hatutaifanya, lakini next time tutaangalia hata Ijumaa, Alhamisi pale tutakuja tufanye. Apumzike kidogo kwanza, bado ana japokuwa amesafiri sana, apumzike kidogo, then tutafanya naye, si ndio?
Yaani natamani kupumzika. Jana tumerudi saa, unaona aise, kuna mengi sana ambayo yanakuja. Kuna ajali ambayo imetangazwa ya IT maeneo ya Iyovi, kama uliona kuna ajali ile. Ile gari tulipishana naye juzi usiku, tumekutana na ajali kadhaa. Niambie tu watu jamani, tuwe makini sana kwa barabarani. Na udereva wa mjini sio udereva wa safari.
Yeah, sure.
Wawe makini. Tufuate sheria za barabarani. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Kwa hiyo sisi nimefika huku saa 2. Mangu nimefika nimechoka, nimelala saa 4:30 nimeamka, mwili umechoka, akili imekata moto.
No.
Yaani usingizi.
Yeah, naelewa.
Imebidi tu nianze tena kuedit na kuandaa material na nini na vitu kama hivyo. Natamani kupumzika lakini muda sio rafiki.
Yeah, kweli.
Yes. Maybe nikishakuwa na timu kwa siku za mbeleni tutaweza kufanya hivyo.
Asante sana kwa wewe ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.